Usiniambie kuwa vijana wamekuwa waizi kwa sababu wamekosa kazi. Kule kuiba pia ni kazi, tena kazi ya hatari sana, sababu akishamuibia yule anayemwibia aweza kuuawa, aweza kupigwa, kaumizwa. Lakini afanya kazi ngumu, aenda amshika mtu kabari, ampokonye, akimbie. Hii kazi kubwa hii yashinda kuuza mihogo. Lau kama angekwenda akachoma karai hivi akaanza kupika mihogo akala riziki ya halali, ile ni sahali kuliko kuiba. Kwa sio sababu eti hana kazi ya kwenda kuiba. Ikiwa amekwenda kuiba, maana yake ana nguvu, aweza kufanya kazi. Sio sababu kuwa vijana wamekosa kazi wamekwenda kuvuta unga, afana Allah wa iyyakum, wamekwenda kuvuta bangi. Wako vijana wengi hawana kazi, hawavuti bangi, hawali unga. Asasi ya matatizo ni kutomjua Allah nani. Wallahi, lau kama mwanadamu atamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuyafanya hayo tuliyotaja, sababu ajua kesho kuna hisabu, nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yuwajua kuwa Allahu shadidul iqab, kama vile ajua kuwa Allahu ghafurur rahim, akatubia kwa Allah na kurudi kwa Allah. Na ndio maana ukiangalia mujtamaa wa masahaba utakuta walikuwepo watu maskini kikweli kweli, maskini kabisa, kiasi cha kuwa mtu ataka kuoa hana chochote cha kumpa mahari yule mwanamke. Kisa makijua ni maarufu, iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute hata kama ni pete ya chuma pia. Jamaa arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina chochote. Aulizwa, hal tahfadhu shay'an min alquran, je, wewe wahifadhi chochote katika Quran? Qala na'am, surat kadha wa kadha wa kadha. Akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichokihifadhi katika Quran. Huu ni mfano tunakupa ujue ile hali waliokuwa nao masahaba, lakini hakuwa waraibu waraibu ati wala hiki wala kile, waraibu waraibu, hakukuwa na mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu ni mujtama uliolelewa katika kumtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala.